Nipo na mwenyekiti wa soko la CCM hapa Itigi, naye atazungumza kwa uchache kuhusiana na siku ya wanawake duniani. Habari za wakati huu mzee wangu?
Salama, habari za wakati?
Nzuri, pole na majukumu.
Tumeshapoa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Suleiman Napegwa Mkumbo, nikiwa mwenyekiti wa soko la CCM Itigi. Kwa hiyo nafikiri hiyo siku ya tarehe 8 itakuwa ni azimisho la kina mama. Naam.
Ikiwa kama mwenyekiti hapa wafanyabiashara wengi tunaweza kusema ni wanawake. Je, kuna haki sawa kati ya wafanyabiashara wa kike na wa kiume ndani ya soko hili ambalo wewe kama mwenyekiti?
Haki sio sawa, lakini sasa tunajua tena wanaume wengine wana majukumu mengine, tupo wachache sana wanaume, lakini wanawake ndio wapo wengi. Kina mama wanajishughulisha biashara ndogo ndogo kama samaki, kuuza genge na vingine vitu vingine vidogo vidogo kama viazi, nyanya. Nafikiri majukumu nimeshayaona nayoendelea hapa soko la CCM.
Lengo la siku ya wanawake duniani ni kuhakikisha kuwa mwanamke anakuwa ana haki, mwanamke naye anakuwa ana sauti katika jamii. Jamii ambayo inakuzunguka wewe, nafikiri wanawake wote wana haki ama kuna unyanyasaji wa kijinsia ambao unatokea kwa kina mama?
Unyanyasaji kwa kina mama upo, lakini sio sana kivile. Hata wanaume ndio wanazidi, unaona wanawake wamekuwa wengi zaidi, lakini wanaume ndio wachache wanazidi kunyanyaswa zaidi wanaume. Sasa nafikiri hilo nalo lichukuliwe wepesi gani, sijui nyinyi tunawasikiliza nyinyi serikali itakuwaje?
Ikatokea labda katika soko hili imetokea mwanamke mmoja amenyanyaswa, nyie kama uongozi wa soko huwa mnachukua jukumu gani kuhakikisha kuwa yule mwanamke aliyenyanyaswa anapata haki yake?
Sisi ni kuwa tunafuatilia, kwani tunafuatilia, tunaweza kumpeleka polisi, kuna haki zinazofuata kutoka polisi.
Eneo hili lina ushirikiano kiasi gani na jeshi la polisi?
Au ushirikiano upo vizuri tu bila shida. Huwa ikipatikana tatizo lazima tulipoti pale, polisi wanakuja wanatusaidia na linatatulika bila shida.
Kwenye jamii kuna wanawake ambao wananyanyaswa na wanasema, lakini wapo ambao wananyanyaswa wanaficha kile ambacho wanapitia kwenye maisha, wanashindwa kuweka wazi juu ya manyanyaso wanayoyapitia. Unawaambia nini wanawake ambao wanapitia manyanyaso lakini wanashindwa kuweka wazi ili wapate msaada?
Ni sawa kweli wanawake wananyanyaswa, lakini sasa wanaume ndio wamezidi kunyanyaswa. Kuna wanawake wengine wapo juu sana sasa hivi kuliko wanaume. Wanaume wengine unakuta anabanwa kitu ambacho anaweza, kuna mambo mengi yanatokea na nyinyi hata tendo la ndoa, lakini ndio hivyo haitekelezeki. Naam.
Neno lolote la kuwashauri wanawake kuelekea siku yao ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani?
Mimi la kuwashauri tu wao na umoja, wapende waume zao na mambo mengine yanaendelea.
Nashukuru sana.
Haya, asante, asante.
Huyu ni mwenyekiti wa soko hapa ndani CCM ambapo naye kwa amezungumza juu ya kile ambacho nakijua kuhusiana na siku ya wanawake duniani, lakini pia amegusia licha ya kuwa wanawake wanapatiwa haki zao, lakini pia bado miaka hii sasa hivi pia wanaume wananyanyaswa kwa namna moja ama nyingine. Tutaendelea kupata maoni ya watu mbalimbali juu ya siku ya wanawake duniani ambayo kila mwaka huadhimishwa ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa 3. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Nzuri. Pole na majukumu.
Asante, pole na wewe.
Asante, nashukuru. Siku ya wanawake duniani kila mwaka huadhimishwa ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3. Kwako unafikiri huwa ni kwa nini wameamua kuweka maadhimisho ya siku ya wanawake duniani?
Mimi kiurefu sana sielewi, ila ninachojua ni kwamba wanapoweka maadhimisho ya wanawake duniani ni kwa ajili ya kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya kina mama, kujua wanawake wanafanya nini, changamoto pia kuzielewa, maendeleo hivyo.
Ikatokea sasa jamii ambayo inakuzunguka mwanamke ameathiriwa, labda amenyanyaswa kijinsia, nafikiri ni hatua gani ambazo ni muhimu zizingatiwe kuhakikisha kuwa mwanamke yule anapatiwa haki yake?
Mwanamke akinyanyaswa kijinsia lazima hatua kali zichukuliwe ili apate haki yake. Na mara nyingi wanawake wananyanyasika sana kijinsia, wanawake na watoto wao. Lakini ni vizuri serikali ichukue hatua, isiache tu wanawake wakadhalilika. Ndio.
Katika maisha yako mpaka hapo ulipofikia, labda kuna tukio ambalo unalikumbuka lishawahi kutokea, umeshuhudia mwanamke akinyanyaswa au la, limewahi kukukuta wewe labda?
Binafsi mimi halijawahi kunikuta, ila kwa kusikia nasikia kwamba wanawake wanapigwa, wanawake hawapewi uhuru wa kufanya hata shughuli zao wengine. Tunashukuru sisi wengine tunapata fursa hii tunafanya shughuli zetu, lakini wako wanawake wengine wanabanwa, wafanye shughuli zao vizuri. Tunasikia wanawake wamebakwa. Kwa hiyo kwa kusikia nimesikia, kwa kuona sijaona.
Sawa. Katika jamii ambayo pia nakuzunguka, inawezekana mwanamke akawa ananyanyaswa kielimu, haki sawa haipo, tofauti na mwanaume. Hii unaichukuliaje kwa jamii ambayo inakuzunguka? Unashauri nini jamii kuhakikisha kuwa mwanamke pia anapatiwa haki za msingi ikiwemo kusikilizwa, lakini pia kupatiwa elimu ambayo inaweza kumsaidia kesho katika maisha yake?
Kwa sasa hivi jamii inayonizunguka ninavyoangalia, wanawake kwa kweli tumepewa nafasi, tunafanya kazi zetu, tunasikilizwa, tukienda kwenye maofisi tunasikilizwa, hata majumbani tunasikilizwa kina mama. Naona fursa hiyo tunayo. Wachache sana ambao bado wamezubaa hawachangamki fursa kama hizo, lakini asilimia kubwa wanawake wengi sasa hivi tumeamka, tunafanya kazi zetu kwa uhuru. Kwa hiyo fursa tunayo.
Sawa. Katika swala la unyanyasaji wa kijinsia kumekuwa kuna mtazamo tofauti. Kuna jamii ambazo bado zipo na zinafanya ukeketaji kwa wa jinsia ya kike. Unafikiri swala hili labda jamii ingeliangalia ama serikali ingefanya usitishaji mara moja, ama ni kwa ajili ya kuendeleza tamaduni za baadhi ya jamii?
Serikali ifuatilie hizo tamaduni za kijamii. Wapo wanaofanya mpaka sasa hivi ukeketaji, lakini na hasa sehemu ambazo hazijaendelea huko vijijini, wapo tunaona wanafanyiwa hivyo watoto wa kike, lakini serikali ifuatilie na ikataze kabisa. Hilo swala sio zuri kwa sasa hivi.
Jamii ambayo inakuzunguka wewe inashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kuwa mwanamke anapata haki zake za msingi
Kabisa, inashirikiana vizuri, inashirikiana.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Neno lolote kwa wanawake kwa ujumla, labda ungependa kutoa neno gani kwao?
Mimi kwa wanawake wenzangu, napenda tu kuambia wanawake wenzangu tupambane na utafutaji, tuwe wajasiriamali. Wengine wana ajira zao ni vizuri, lakini kwa sisi ambao hatuna ajira maalum tujitahidi kufanya shughuli zetu, iwe za kilimo, iwe za ujasiriamali mdogo mdogo hivyo, ili tuendelee kulea familia zetu. Wanawake wengi sana wameachiwa familia na wanaume zao, bila mama kupambana, mtoto aendi shule vizuri, hali vizuri, wala havai vizuri. Kwa hiyo ni vizuri wanawake tukasimama kwenye biashara zetu, kwenye ujasiriamali wetu, ili kutunza familia zetu hivyo.
Nashukuru sana, lakini pia nikutakie majukumu mema.
Asante, nashukuru pia na wewe.
Huyu ni moja ya kina mama ambao amezungumza kuhusiana na uelewa wake kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, na ameweza kutoa neno kuhusiana na wanawake kwa ujumla kwamba wanapaswa kuamka na kujitambua, lakini pia kutafuta fursa kuhakikisha tu familia zao hazilali njaa, familia zao zinapata kile ambacho wanastahili kukipata. Tunaendelea kuzungumza na kina mama ili waweze kuzungumza kile walichonacho juu ya siku ya wanawake duniani ambayo kama nilivyokuambia kila mwaka hufanyika ama huadhimishwa tarehe 8 ya mwezi wa 3. Mama, habari yako?
Salama kwema.
Kwema, pole na majukumu.
Asante.
Kuona umetulia kabisa, mwezi mtukufu
wa Ramadhani inshallah.
Sawa, tarehe 8 ya mwezi wa 3 tunatambua kuwa dunia huadhimisha siku ya wanawake duniani. Kwa uchache tu, labda unafahamu nini kuhusiana na siku ya wanawake duniani?
Siku ya wanawake duniani ni wanawake wote duniani tusherekee kwa pamoja, tushirikishane mawazo, ndicho ninachofahamu hicho.
Dunia huadhimisha vipi kwa upande wa jamii ambayo inakuzunguka? Je, wanawake huamka na kusikika kile ambacho kinaadhimishwa juu yao?
Wachache sana, isipokuwa sasa hivi kina mama tuamke tukasikilize. Hii ni fursa yetu kina mama, ila kina mama tupo nyuma. Tukiambiwa leo ni siku ya wanawake duniani, kila mtu anakuambia tu mimi na kazi zangu. Ukifika pale mengi utayasikia.
Katika jamii ambayo unakaa, mwanamke ana haki sawa na mwanaume?
Hapana, si sawa.
Unafikiri ni kwa nini mwanamke hana haki sawa na mwanaume?
Wanawake asilimia wengi tunanyanyaswa na waume zetu, lakini si wote, ni baadhi ya waume wanaonyanyasa wake zao. Lakini sasa endapo utafika hapo kwenye hicho kikao, kwenye hiyo sherehe ya kina mama, utasikia mambo mengi na wewe utajifunza mengi, lakini ukiwa nyumbani utaendelea kunyanyaswa tu kila siku.
Ikatokea labda katika jamii unayoishi mwanamke amenyanyaswa kijinsia, nyinyi kama wanawake huwa mnatumia njia zipi kuhakikisha kuwa mwanamke yule anapata haki yake?
Hatua ya kwanza utafika kwa mwenyekiti wa kitongoji labda au wa kijiji, utatoa taarifa, jamani, kuna mwenzetu ananyanyaswa.
Ataangalia mwenyekiti kama mtakwenda polisi, lakini hatua ya kwanza ndio hiyo kwa mwenyekiti wa kitongoji.
Kwenye jamii yako kuna ushirikiano labda na jeshi la polisi kuhakikisha kuwa mwanamke anapata haki sawa na mwanaume?
Ndiyo, upo ushirikiano.
Oksa. Lakini pia tunatamani kujua labda imetokea sasa mwanamke amenyanyaswa na ameshasikiliza, nyie kama wanawake labda mna vikundi maalum kuhakikisha kuwa kila wakati mnakuwa mko pamoja kujijenga kimawazo?
Kwa vikundi hivyo bado hatujaanzisha, ila endapo mtu ananyanyaswa tunatoa taarifa serikalini, serikali ndio inafuatilia. Kwa sisi kina mama bado hatujaanza hivyo vikundi, ila kuna fursa moja walishapita hadi hapa kutuhamasisha, wakatuachia na namba za simu huko halmashauri huko, ila sijajua kama utekelezaji umefanyika.
Unyanyasaji wa kijinsia hatukatai kuwa upo, lakini kuna ambao wananyanyaswa na inafahamika, lakini kuna watu kina mama ama wanawake wananyanyaswa, lakini wanakuwa nyuma, hawasemi kile ambacho wanapitia kwenye maisha yao. Unawaambia nini watu ambao wapo katika kundi ambalo wananyanyaswa lakini wanashindwa kuzungumza kile ambacho kinawasibu?
Wanashindwa kwa sababu ya uzembe. Kwa mfano kama hivi hiyo tarehe 8 ya wanawake duniani, unapokwenda pale utayasikia mengi, utaelewa. Sasa ukiwa umekaa tu nyumbani hautavumbua kitu chochote kile, na ukiwa karibu na wenzio, labda kuna vikundi, unakuwa na wewe unajishirikisha kwenye vikundi, mawazo mnabadilishana. Lakini endapo upo nyumbani tu peke yako, kweli utaendelea kunyanyasika.
Ukisikia mtu anasema mwanamke ni kiumbe dhaifu, huo unamchukuliaje wewe?
Hapana, mwanamke si kiumbe dhaifu. Mwanamke kupambana, ukipambana utaishi maisha mazuri, utatunza familia yako, watasoma, watakula vizuri, watavaa vizuri. Ila kama umebweteka, umekaa tu nyumbani, kwa kweli utaona kila siku maisha magumu kwako.
Kuelekea sasa siku ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani tarehe 8 ya mwezi wa 3, neno lolote kwa kina mama ambao wanakusikia na wanakuzunguka katika jamii yako?
Mi neno langu, tuende kwenye mkutano huo tukasikilize kina mama wote kwa pamoja, tuelewe kuna fursa za mikopo. Kina mama tunashindwa kwenda kwa ajili ya woga. Ukishatishwa kidogo, bwana si utafilisiwa hivi, kumbe hujajua tu. Kwa hiyo unatakiwa tuende tukapate darasa pale, mikopo ipo, iko wazi kabisa. Mama Samia ametoa mikopo kwa ajili ya kina mama. Kina mama tuchukue fursa hiyo, tuchukue mikopo, tufanye biashara zetu.
Woga ni moja ya kitu ambacho kinafanya wanawake wengi kushindwa kuendelea kimaendeleo kama ambavyo mama amesema, lakini pia ametoa neno la kuhamasisha juu ya kuelekea siku ya wanawake duniani, namna ya kujitambua na kukimbilia fursa zikiwepo mikopo ambayo inatolewa na serikali. Bado tupo ndani ya soko la CCM hapa tunazungumza na kina mama ambao wao watatuambia kile ambacho wanajua kuhusiana na siku ya wanawake duniani. Habari yako?
Salama za kwako?
Nzuri. Unaitwa nani?
Tausi Omari Mawalanga.
Tunatambua kuwa kile ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa 3 dunia huadhimisha siku ya wanawake duniani. Kwanza wewe unajivunia nini ndani ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani?
Najivunia kuwa mwanamke, pia ni mama mjasiriamali ninayejiamini, ninayepambana.
Kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, dhumuni kubwa ni kuhakikisha kuwa mwanamke anapata haki zake za msingi. Je, kwenye jamii ambayo wewe inakuzunguka labda kuna uvunjaji wa haki za mtoto wa kike?
Ndio, zipo na changamoto ni nyingi, wanawake kunyanyasika na wababa au waume zao hivyo.
Ikatokea kwenye jamii ambayo unakaa mwanamke amenyanyaswa, huwa mnachukua jukumu gani kuhakikisha kuwa mwanamke mwenzenu anapata haki yake ya msingi?
Ni kama mtu anakufuata labda kutaka ushauri, utamshauri tu aende kwenye sheria, kwa sababu kuna madawati ya wanawake, pia kuna ustawi wa jamii, anakwenda ili apate ufumbuzi na haki yake zaidi. Lakini zaidi ni kumshauri tu kwamba asikubali kunyanyaswa kwa aina yoyote, iwe na mwanamme au iwe changamoto yoyote katika maisha ya familia yake.
Huyo ambaye amenyanyaswa, kuna wengine ambaye wanakueleza kama hivyo na mnaopa mshauri, lakini kuna ambao wananyanyaswa lakini wanashindwa kuweka wazi kile ambacho wanapitia kwenye maisha yao. Watu wa namna hiyo, wanawake wenzenu wa namna hiyo, unawashauri nini?
Kwa kweli mimi nawashauri wawe wawazi. Kuficha ficha, mwishoni unaweza ukaja ukauawa pasipo kutarajia, kama kipigo, unaweza ukapigwa sehemu mbalimbali.
Ukashindwa kuongea na mtu yoyote, yani wa karibu yako, unatafuta hata mzazi ukamwelekeza, lakini zaidi zaidi ni kwenda kwenye vyombo vya sheria ili upate ufumbuzi wa swala lako. Lakini ukisema ufiche, ndio hivyo, unaweza ukaja kufa ghafla, watu tukabaki tunashangaa, kumbe ulikuwa unanyanyasika ndani ya nyumba.
Jamii kuna watu wa tofauti tofauti, kuna wapo ambao wanawapa haki wa watoto wa kike, lakini kuna wapo ambao wao wanawaozesha mapema. Wanashauri nini jamii ambayo badala ya kuwapa elimu watoto wa kike wao wanakimbilia kuwaozesha?
Kwa mimi binafsi ni washauri tu wale wazazi ambao wanawaozesha watoto wao wakiwa labda wana umri mdogo, waache hizo mila, ni za kizamani. Sasa hivi mtoto anatakiwa yani awe mtoto wa kike awe mtoto wa kiume apewe elimu. Elimu ndo kila kitu, sio kumuozesha. Kumuozesha unakimbilia kupata mahali, anaenda huko mtoto mdogo haelewi chochote, anaanza kwenda kunyanyasika nini, yani kwa kweli ni kitu ambacho kinatakiwa kipigwe vita sana.
Ukiwa kama mwanamke mjasiriamali jasiri, hebu waambie neno lolote wanawake wenzako.
Mimi zaidi cha kuwashauri wanawake, tuamke, tuache zile zama za zamani kuwategemea wanaume, hiyo imepitwa na wakati. Kitu kikubwa ni kujitafutia, hata kupanga mkaa, kama mimi hivi nauza samaki, hivyo maisha yanaendelea, kulikoni kukaa kumtegemea baba tu. Hiyo yani imeshapitwa na wakati.
Nashukuru sana, nikutakia biashara njema.
Asante na kwako pia, kazi njema.
Nashukuru. Wanawake wanapaswa kuamka na kuacha kumtegemea mwanaume kama ambavyo hapa amesema juu ya kile ambacho yeye anapitia. Kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, bado tunaendelea kuzungumza na kina mama, lakini pia na watu mbalimbali ambao wapo ndani ya eneo hili la soko. Lengo ni kujua wao wanasemaje kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani.